Bwana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa, sehemu ambapo unapata pure knowledge ambayo haina kona kona, sehemu pekee ambapo utaambiwa uhalisia na ukweli wa hii biashara ya forex trading jinsi ilivyo nje ndani, na changamoto ambazo ni za ukweli na za uhalisia ambazo ziko humu, ili mwisho wa siku maamuzi ya kufanya hii biashara yabaki kwako wewe, either utaona itakufaa au haikufai, kwa sababu haulazimishwi kufanya hii biashara. Kwa hiyo ukishajijua wewe mwenyewe pamoja na personality zako, utajua kabisa kwamba hii biashara inanifaa au hainifai. Sasa leo nataka nizungumze kitu kimoja. Sasa sisi wenye changamoto za mitaji, kwa sababu nakumbuka scenario kama hii pia ilishanitokea kipindi ambacho nipo down sana kwenye mtaji, yani sina mtaji. Unaona, je, niliweza kupatapata vipi mtaji au niliweza kumanage vipi mtaji mdogo hadi nikapata mtaji mkubwa? Unajua, ndo maana kwenye video zilizopita nilirecommend kwamba kama unataka kuwa full time trader na utrade forex for a living, at least basi uwe na mtaji mkubwa mkubwa, I mean, yani hamna minimum, lakini pia na huo mtaji usikufanye kwamba eti uache kazi. At least kuanzia dola 1000 na kuendelea. At least hapo unaweza ukaanzia ukawa unatengeneza a meaningful return kwa mwezi, alafu hiyo return ambayo ulikuwa unaitengeneza at least ikaweza kusaidia kufix baadhi ya mambo huku unaendelea kugrow account yako. Na najua pia changamoto ya sisi wa Tanzania kulingana na hali yetu ya kiuchumi, uwezo wa kufund direct dola 1000 kwenye akaunti, uwezo huo hatuna, na walionao basi sio wengi, ni watu wachache sana. Unaona, sasa sisi wenye mitaji midogo, dola 10, dola 100, dola 200, dola 100 ngapi, tufanyeje fanyeje ili tuweze kupata mtaji mkubwa? Kwa hiyo hili ni swali naniliu, ni swali la msingi sana ambalo watu wengi wanajiuliza, na wengi maybe labda unakuta anakimbilia kununua akaunti za prop firm, na akaunti za prop firm zinahitaji skills kweli kweli, yani uwe na consistency kweli kweli, kwa sababu kule hauingii kufanya majaribio. Unaona, kule unaingia kufanya kazi. Kwa hiyo lazima ili uwe mtu wa kazi, unaona, uweze kumaintain hiyo kazi, unaona. Kwa sasa kama bado still bado haujawa na consistency nzuri na still bado skills unazo, lakini kwenye upande wa consistency hauna, uwaga simrecommend mtu yoyote kwenda kununua prop firm account, kwa sababu ile pesa ambayo anaenda kununua ile prop firm account angeipoteza. Sasa tufanyeje fanyeje sasa ili tutoke kwenye hiyo changamoto? Au mimi kipindi hicho, kwa sababu mimi nilikuwepo kipindi kabla hata prop firms zilikuwepo, lakini zilikuwa chache sana, alafu hazikuwa popular kama zilivyokuwa kipindi hichi. Unaona, zilikuwepo lakini mimi nilikuwa sizisikii. Unaona, prop firm nimeanza kuzisikia miaka 2023, 24 na kipindi hiki cha mwaka 2025. Sasa 2024, 25 ndo zimezidi kuwa viral sana, lakini ukiangalia kiuhalisia, kati ya asilimia kubwa watu wanaonunua prop firms ni kati tuseme kwenye 100 unakuta ni asilimia hawazidi 5% ambao wanapass zile prop firms na kutrade na kuwithdraw. Unaona, na kwenye hao wanao pass na kutrade na kuwithdraw, wengi wao akishapata withdraw ya kwanza hawezi kupata withdraw nyingine tena, mwisho wa siku anaishia kuchoma account. Unaona, kwa hiyo mwisho wa siku anajikuta anaanza upya. Kwa hiyo ni wachache sana ambao wame make it kupitia prop firms. Sasa siko hapa kuzungumzia mambo ya prop firm, nataka kuzungumza sisi wenye hii mitaji ya dola 10 10, 20 20, kwa sababu ndio mitaji yetu ambayo tunaingia. Una mtaji wa dola 10 afu unaingia unataka utrade gold au trade pair nyingi, unaona, pia na yenyewe ni changamoto, inakuwa ni mtiti kidogo. Alafu pia dola 10 yenyewe hiyo pia umeipata kwa tabu sana. Unajua mpaka mtu unaona anafikia hatua ya kudeposit dola 10, you can imagine situation ya maisha ambayo yuko nayo. It means hata kufund dola 50 kwake ni nini? Ni tabu. Sasa mimi nataka nikusaidie hiyo dola 10 ambayo unaideposit usipoteze, kwa sababu kwenye trading sio bahati nasibu, ni skills. Unaona? Kwa hiyo kupitia hizo skills lazima ukae muda mrefu, hakikisha una protect mtaji wako ili mradi kila siku uweze kushow up sokoni. Sasa ufanyeje? Nakumbuka mimi baada ya kuwa down kwenye mtaji, kitu ambacho nilichokifanya nitumia tekniki hii hapa. Nilideposit labda, I mean, Unaweza ukadeposit. Actually hata mimi mwenyewe ilinitokea, nilideposit kama dola 50 kwenye account kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kufund hiyo dola 50, lakini nikajifikiria kwa situation niliyokuwa nayo ni pesa hii tu ambayo nilikuwa nayo na sitaki kuipoteza. Kwa sasa nifanyeje fanyeje? Unaona, ili niweze sasa kuiandikia hata plan, licha ya plan pia niweze kuiandikia journal. Unaona, kwa sababu ile hata ukiigawa 1% account balance ya dola 50 unakuta ni pesa ambayo hata ukiweka lot size ya 0.01 ikienda kuhit stop loss ya pips 20 haupati loss unayoipata hapo ni more than 1%. Unaona, kwa sasa utafanyeje fanyeje? Unaona, kwa hiyo nikafikiria nikapata solution ambayo ni kufungua cent account. Kivipi? Watu wengi tumekuwa tukizichukulia poa sana hizi cent account, ila ni the very best way ya wewe kugrow account yako na kugrow kwenye forex market. Ukiachilia mbali wengine wanazitumia kama kujifunza, lakini pia unaweza ukaitumia wewe kama ndio njia yako pekee ya kutrade kwenye foreign, I mean kwenye forex market. Unaona, ukiachilia mbali kujifunza, ila ni the best way ambayo wewe, hiyo ni account ambayo unaweza ukaiandikia plan, unaweza pia ukaipangia risk management na pia ikakusaidia wewe ku overcome tatizo la trading psychology. Kwa sababu gani? Ukideposit dola 50 afu then ukaiconvert kwenda kuwa kwenye cent account, it means utakuwa na senti 5,000. It means pale kwenye account balance badala ya kusoma dola 50 itasoma senti 5,000. Kwa hiyo it means kwamba ita reflect pale kama mtu mwenye akaunti ya dola 5,000. Umeona? Kwa hiyo kwenye hiyo senti 5,000 ukiriski 1% ya dola 5,000 ambayo unajikuta ni kama dola 25 kama sikosei. Ni kama dola 25, 1% ya dola 5,000 ni kama dola 50. Ni kama dola 50 kwa sababu 10% ni dola 500, kwa hiyo dola 50 ni 1%. Unaona, dola 25 ni 0.5%. Kwa hiyo unaweza ukajikuta una riski dola 0 point, kwa sababu senti 50 ni sawa sawa na dola 0.5. Unaona, ambao ni 1%. Unaona, kwa hiyo unaweza ukajikuta una risk hiyo 1% ambao ni senti 50, ukaja ukatengeneza labda maybe 3%, unaona, ambao ni sawa sawa na senti 150, ambao ni sawa sawa na dola 1.5. Kwa hiyo unajikuta kabisa kwamba kutoka kwenye dola 50 umetengeneza profit ya dola 1.5 ambayo inakuja kuwa ni dola 51 point ngapi? Point tano au maybe and above. Kwa hiyo unajikuta hata kama ikitokea umepata loss, ukiwa na risk management nzuri, una document vizuri trades zako, unajikuta hata ukilose roho haikuumi, psychologically unakuwa fresh kwa sababu ni pesa ambayo umepoteza iko ndani ya uwezo wako. Unaona, kitu ambacho huwaga kinatuuma ni kwamba tunapoteza pesa ambayo inakuwa haipo ndani ya uwezo wetu. Kwa hiyo unashindwa kuvumilia yale maumivu kwa sababu ile pesa inakuwa haiko ndani ya uwezo wako. Ila kama ikiwa iko ndani ya uwezo wako, it means hutohisi maumivu, utaona it's okay na uta come back na energy ile ile ambayo ulikuwa nayo mwanzo. Kwa sasa ukisha convert ile account yako kuwa kwenye cent account, mwisho wa siku utajikuta hata ikitokea upo kwenye losing streak, itakuwa haikuumizi sana, utaweza kufix behavior zako au bad behavior na kucome back strongly. Ila kama sasa ile ingekuwa kwenye real account, umeshapoteza labda dola 5, ukapoteza tena dola 5, ukapoteza tena dola 5, kwenye dola 50 ukajikuta umepoteza dola 15, tayari unaanza kuwa na pressure au ile panic, kwa sababu tayari unajikuta umeshapoteza zaidi ya 5% ya ile dola ngapi? Dola 50, au hata 10% ya ile dola 50. Unaona? Kwa sasa ukishapoteza hivyo tayari unaanza kufikiria psychologically vibaya hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa vile trading ni progress afu pia ni process ya muda mrefu, I prefer mtu kutumia cent account. Wala usione aibu kwa sababu loss ni za kwako wewe na profit ni za kwako wewe. Unaona? Kwa hiyo hata kama ikitokea umepata loss au umepata faida ni cent account. Hata kama umepata kidogo, kidogo ni cha kwako. Kuna usemo unasema kidogo, I mean kidogo ni cha kwetu ila kikubwa ni chao. Kidogo ni cha kwako, kikubwa iko cha kwao. Kwa hiyo hata kama ni kidogo, endapo ukikithamini, unaona, utaendelea kukithamini, automatically utajikuta unafika mbali. Kwa hiyo utatrade, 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 hiyo cent account utajikuta umetumia. Sawa, itakuchukua muda kuikuza hiyo account, lakini utagrow with a very good discipline.
Unaona, kwa sababu ili upate mtaji mkubwa ni lazima uwe na dola 1000. Sasa dola 1000 una na tuhela ulitonato ni tudogo tudogo. Kwa hiyo utafanyaje? Lazima utumie nini? Cent account. Tuachane na hao watu ambao wanaturecommend, oh, deposit dola 50, deposit dola 100. Wewe ndio unaojua uhalisia wa uwezo wako. Wewe ndio unayejua maisha yako. Hiyo dola 50 au hiyo dola 100 umeipataje? Kwa hiyo usikubali kusikiliza ushauri wa pembeni wa kusema deposit dola 50 nitakuguide, alafu mwisho wa siku unapoteza, unakuwa na emotion, unakuja unachoma hela yako na alafu umeipata kwa shida. Kwa hiyo mimi huwaga nawaambia hata wanafunzi wangu, hakikisha unalinda mtaji wako kwa gharama zote. Unaona? Hata kama ikihitajika kukuua, ni bora ufe, lakini unakufa huku una protect nini? Mtaji wako, kwa sababu huo ndio kesho ambao utakurudisha sokoni. Huo ndio kesho ambao unaweza kukupatia nini? Kukupatia faida. Sasa wewe umepoteza mtaji leo, kesho utatrade nini? Unaona? Kwa hiyo tuachane na hizi zana potofu ya watu ambao tunataka tu trade eti kisa wametuintroduce wao kwa mabroker, wanaturecommend mpaka kiasi cha kudeposit ili tuweze kufanyaje kuchoma. Protection ya mtaji wako ni juu yako. Ukichoma wewe leo, mimi siwezi kukulipa wala siwezi kukupa pesa nyingine wewe, hata kama mimi ndo nilikurefer kwa broker X. Unaona? Kwa hiyo mwisho wa siku hakikisha una protect mtaji wako kwa gharama yoyote. Deposit kwenye cent account, trade vizuri consistently. Kwa hiyo mwisho wa siku utajikuta una develop discipline ile ambayo ulikuwa unaikosa kwenye account hizi nyingine za kawaida ambazo labda ni standard account au hizi ambazo ukideposit dola 50 inakuhitaji uwe na skills kubwa sana. Actually kuwa na account ndogo, kugrow account ndogo labda tuseme dola 10 mpaka dola 100, asilimia kubwa huwaga inakuwaga ni bahati. Unaona, ukiachilia mbali skills pia inakuwaga ni nini? Ni bahati, kwa sababu dola 10, let's say stop loss labda pips 20, umepata loss mfululizo trades tatu, tayari umeshapoteza dola 6, umebaki na dola 4. You can imagine umerudi nyuma kiasi gani. Kwa hiyo inakuhitaji trades mbili tu za stop loss pips 20 20, uwe umechoma account. Unaona, ila gold ndo kabisa huwezi ukaitrade kwa dola 10. Hata kama ukitrade itapo ukiwin hiyo trade inakuwa ni nini? Ni bahati. Kwa hiyo sasa kwa nini ufikiri uwaze upande wa bahati? Kwa nini usideposit hiyo dola 10 ukaiweka kwenye cent account ikawa inasoma kama cent 1000 au ikawa ina reflect kama account ya dola 1000, ukaitrade vizuri, ukaipangia risk management nzuri, ukarisk at least hata 2% ya hizo cent 1000, unaona, ili upate labda maybe 2% times 2 au times 3, 6%, unaona, at least una risk 2% ambao labda ni kama senti ngapi? 2% ni kama senti 20 hivi, unaona, senti 20 sijui senti ngapi, kidogo hesabu ni ngumu, labda mpaka ni chole chole, lakini sometimes inakuwa ina make sense. Kwa hiyo unajikuta account yako inakuwa consistently, unaona, afu inakuwa vizuri. Hata wewe mwenyewe ukija kuiangalia ripoti yako ya trading inakuwa inapendeza, unaona. Kwa hiyo mwisho wa siku hata kama ukija kupata mtaji mkubwa tena unakuwa umeshajijengea ile discipline. Trust me, nisikilize kwa makini. Kama wewe ni beginner au intermediate, this is the best way. Hata mimi mwenyewe pia na trade cent account kwa sababu inanisaidia mimi kuwa psychologically na emotionally vizuri, yani vizuri. Kwa hiyo kutrade cent account sio ushamba, sio ushamba. Mafanikio ni process, ni progress kwenye hii trading. Trading, think trading in a long term. Kama huna mtaji, usitaki kutengeneza mtaji mkubwa ndani ya muda mfupi. Unaona, kama unahitaji kutumia hizi account nyingine tofauti na cent account, fanya kazi, tumia kile kipato ambacho unakipata kwenye hiyo kazi mbadala, deposit. Endelea kudeposit, fund account, fund account mpaka utakapokuja kupata mtaji mkubwa ambao unaweza ukauandikia plan, risk management plan. Ila tofauti na hapo, cent account inakuhusu baba. Tofauti na hapo, kila siku utakuwa unachoma hizo dola 100, dola 200, dola 50, dola 10 10, utajikuta kwa hiyo mwisho wa siku, mwisho wa mwaka au ndani ya miezi 6 ukija kuangalia hela ambayo umeichoma dola 10 10 10 10 10 10, unakuja umepoteza at least takriban hata zaidi ya dola 2000. Unaona, wakati zile dola ungekuwa umeziweka kwenye cent account, still account ungekuwa nayo na account imefanyaje, imegrow vizuri. Unaona, kwa hiyo usitake kuwa na mtaji wako mdogo upate faida kubwa. Fikiria kama investor, fikiria kama matajiri. Subscribe, like, comment na share. Nategemea kuona comment zenu hapa chini, mnazungumziaje?